Kutoka hapa. Jamani, amina. Kwa kweli ningepata sauti ningewaimbia hapa. Anasema, Bwana, nimesikia habari zako, nami nafanya nini? Unaona, hiyo ndio hofu, ndio asili ya hiyo hofu anayotaja hapa. Yale mambo yanayokuja kwa habari uliyosema, mimi naogopa. Jamani, amina. Kwa hiyo anamwambia, anasema, Bwana, fufua kazi yako katikati ya nini jamani? Ya miaka. Anataka ufufuo uje kwa taifa. Anataka toba ije kwa taifa. Anataka urejesho uje kwa taifa. Anataka taifa lirudi kwenye kiwango. Maana ndiyo tumaini pekee la kupona ghadhabu ijayo. Haleluya! Ndio tumaini pekee ya kupona hukumu ijayo. Anasema fufua kazi yako katikati ya miaka. Anasema katikati ya miaka tangaza habari yake. Na anamwambia Mungu katika ghadhabu. Unaona, yeye mwenyewe alikuwa anasema mbona umewaacha? Anasema katika ghadhabu kumbuka nini jamani? Kumbuka rehema. Huu ndio wimbo wa sala. Hebu muulize mwenzako, kwaya yenu ninyi ina wimbo wa sala? Ina wimbo wa dua? Kwa kweli kati ya kitu kimojawapo napenda ni shukuru sana sana wote mliopo hapa. Katika miaka hii, mwaka jana na mwaka huu na mwaka juzi mwishoni, nimetembea nchi nzima, kwenye majimbo, kwenye sehemu, kwenye makanisa, na nimeona kwaya zenu zimeimba nyimbo nzuri sana za dua ya uamsho. Tunataka uamsho. Tunataka uamsho. Jamani, amina. Naomba mjipongeze kwa hilo, ninyi wote ambao mmetunga nyimbo za miaka 13 ya moto wa uamsho. Na kwa kweli wanakwaya mmekuwa baraka sana katika kuchochea moto wa uamsho kupitia nyimbo zenu. Nasema Bwana awabariki. Na ndio Habakuki alikuwa anafanya hapa sasa. Akatunga wimbo ambao unaungama makosa ya taifa. Akatunga wimbo ambao unarudisha imani ya taifa. Akatunga wimbo wa sala wa dua ambao unamtaka Bwana awashe moto wa uamsho, taifa lirudi kwenye kiwango ili waepuke ile ghadhabu ijayo. Jamani, haleluya. Anasema, Bwana, fufua kazi yako. Na mimi nimekuja katika kongamano hili na dua ya Habakuki. Bwana, fufua kazi yako katika huduma ya muziki na sifa. Bwana, fufua kanisa lako la TAG katika huduma ya muziki na sifa. Kanisa lirudi kwenye kiwango. Muziki na sifa iwe kwenye kiwango cha Bwana mwenyewe. Jamani, amina. Sasa tuangalie nini maana ya uamsho. Hapa tunaona Habakuki anaomba uamsho. Hapa tunaona Habakuki anaomba ufufuo kwa taifa. Ana mzigo na taifa. Ana mzigo na watu wa Yuda. Na mimi nasema watu wa muziki na sifa, Mungu akupe mzigo wa taifa la Tanzania. Mungu akupe mzigo wa kanisa la TAG. Mungu akupe mzigo wa kanisa lake. Na uibebe huduma hii kwa mzigo wa tofauti sana. Jamani, amina. Nini maana ya uamsho sasa? Kuna mambo 10 nataka nikupe. Maana ya kwanza, uamsho, hii ni kutoka kwenye kamusi. Uamsho ni ufufuo, ni kuhuisha, ni kuamsha. Uamsho ni kuamka. Uamsho ni kurudi kwenye kiwango. Kurudi kwenye kiwango. Uamsho ni uzima mpya na uhai mpya na nguvu mpya. Uzima mpya, uhai mpya na nguvu mpya.
Hiyo ndio dua ya Habakuki kwa taifa la Yuda, na ndio dua ya Mungu, na ndio dua yetu wa TAG kwa Mungu wetu. Tunatamani kuona kanisa lake linapata ufufuo, kuhuika, kuamsha, kuamka, kurudi kwenye kiwango, uzima mpya, uhai mpya na nguvu mpya. Jamani, amina. Na tunaposema kurudi kwenye kiwango, kiwango gani? Mungu alituachia kanisa viwango viwili. Kiwango cha kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa tunaposema kurudi kwenye kiwango, ni kurudi katika kiwango cha Yesu Kristo mwenyewe. Na kiwango cha pili ambacho Mungu alituachia ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo tunaposema kurudi kwenye kiwango, maana yake kanisa lirudi kwenye kiwango cha Matendo ya Mitume. Huduma zote zirudi kwenye kiwango cha Yesu Kristo, kiwango cha kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume. Tafsiri ya pili ya uamsho. Nini maana ya uamsho? Tafsiri ya pili. Unajua wapendwa, ndugu hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanya nini wapendwa? Isipokuwa wamepatana. Na uamsho kwa watu mbalimbali una tafsiri nyingi sana. Si mnajua hata kuna vyama vya siasa vinaitwa vya uamsho. Jamani, si ndio? Hata kuna watu wakifanya mikutano ya Injili anasema uamsho. Akifanya tu semina ya ndani anasema uamsho. Sasa uamsho ni nini? Jamani, si mnanielewa eh? Tunapomwamini Mungu kwa ajili ya uamsho kama wa TAG, kama huduma ya muziki na uimbaji, ni vema tukafahamu tunalenga nini. Jamani, haleluya! Ili wote tunie mamoja na tuwe na patano moja na tulenge mahali pamoja, na makubaliano yatasababisha mlipuko. Jamani, haleluya! Tafsiri ya pili, uamsho ni kumwagwa kwa namna ya uungu kwa Roho Mtakatifu. Ni kumwagwa kwa namna ya uungu kwa Roho Mtakatifu kwa kikundi cha Wakristo kunakosababisha uhai mpya wa kiroho, kuhuishwa kwa nafsi na kupanuka kwa ufalme wa Mungu. Uamsho ni kumwagwa kwa namna ya uungu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamwagwa kwa namna ya uungu, na kule kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa namna ya kiungu kwa kikundi cha Wakristo kunakosababisha kwa kikundi cha Wakristo. Sasa hapa kikundi cha Wakristo inaweza kuwa ni praise team yako ikamwagiwa na huo upako wa Roho Mtakatifu. Inaweza kuwa ni kwaya ambayo wewe umo, hicho ni kikundi cha Kikristo. Jamani, amina. Kinaweza kikamiminiwa hayo mafuta ya Roho Mtakatifu, na yale mafuta yanayomiminwa kwenye hicho kikundi, hayo mafuta yanayomwagwa kwa hicho kikundi kunasababisha uhai mpya wa kiroho, uhai mpya wa kiroho, kuhuishwa kwa nafsi. Hayo mafuta yanaleta kuhuishwa kwa nafsi na kupanuka kwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huduma hii ya muziki na uimbaji itakapomwagiwa upako huu na ujazo huu na nguvu hii na mamlaka haya, yanaleta uhuisho kwa wale wanahuduma, yanaleta uhuisho kwa lile kanisa, lakini ule uhuisho hatimaye unasababisha kupanuka kwa ufalme wa Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma historia ya TAG katika miaka ya 60 na miaka ya 70 na miaka ya 80, utaona huduma ya muziki na uimbaji ilileta mlipuko mkubwa wa kanisa kutembelewa na Roho Mtakatifu. Huduma hii ilisababisha ufalme wa Mungu kupanuka pande zote za nchi ya Tanzania. Tunataka upako ule urudi tena maradufu zaidi. Jamani, amina. Ndio. Tena waimbaji wale walikuwa ni wachache tu, wala sio wengi kama tulivyo leo. Tafsiri ya tatu ya uamsho. Uamsho ni kuamka kwa waaminio na kuwa hai kwa mambo ya kueneza ufalme wa Mungu. Uamsho ni kuamka kwa waaminio na kuwa hai katika mambo ya kueneza ufalme wa Mungu. Uamsho ni kuamka kwa waaminio na kuwa hai kwa mambo ya kueneza ufalme wa Mungu. Siku zote unaambatana na uwepo mzito wa Roho Mtakatifu, mithili ya upepo uendao kwa kasi. Siku zote unaambatana na uwepo mzito wa Roho Mtakatifu, mithili ya upepo uendao kwa kasi. Unaona hapa, uamsho ni kuamka kwa waaminio na kuwa hai kwa mambo ya kueneza ufalme wa Mungu. Waaminio wanaamka kutoka usingizini na wanakuwa hai katika mambo ya ufalme wa Mungu. Siku zote unaambatana na uwepo mzito wa Roho Mtakatifu, mithili ya upepo uendao kwa kasi. Uwepo mzito wa Roho Mtakatifu, mithili ya upepo uendao kwa kasi. Tunatamani kuona iko tofauti ya uimbaji wa duniani na uimbaji katika Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ipo tofauti. Sisi waimbaji katika Bwana, Mungu kusudi lake ni kwamba tuvikwe upako, tuvikwe uwepo mzito wa Roho Mtakatifu, na tuimbe ndani ya uwepo huo na tutumike ndani ya uwepo huo. Na hichi ndicho kinachotokea wakati wa uamsho, tunavikwa. Haleluya! Unakumbuka siku ile ya Pentekoste, Biblia inasema walikuwapo wote mahali pamoja. Walikuwepo wote mahali pamoja. Kukatokea upepo wa nini jamani? Wa nguvu uliokwenda kwa nini jamani? Kwa kasi. Ukaijaza ile nyumba ile waliokuwa wamekusanyika. Sasa upepo ni alama ya Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu anakuja kwa nguvu. Mungu Roho Mtakatifu anakuja kwa kasi. Mungu Roho Mtakatifu anayajaza maisha yetu. Tunapiga magitaa katika uwepo wake. Tunaimba katika uwepo wake. Tunasolo katika uwepo wake. Jamani, haleluya! Ndio. Tafsiri ya nne. Uamsho ni nini? Andika. Uamsho una mambo makuu mawili. Uamsho una mambo makuu mawili. Moja, kupewa uhai mpya, utendaji mpya na nguvu mpya kwa watu wa Mungu. Kupewa uhai mpya, utendaji mpya na nguvu mpya kwa watu wa Mungu. Uamsho una mambo makuu mawili. Kupewa uhai mpya, utendaji mpya na nguvu mpya kwa watu wa Mungu. Na hili ndilo tunalomwamini Mungu, kwamba muziki na sifa ndani ya kanisa la TAG na ndani ya taifa letu kupitia makongamano haya na kupitia idara hii na katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho Na kuendelea, huduma hii itapata nguvu mpya. Nasema uhai mpya. Nasema utendaji mpya. Wana watumishi wa Mungu, pokea uhai mpya. Pokea uzima mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea utendaji mpya. Jamani, haleluya. Zitatungwa nyimbo mpya hujawahi kusikia katika historia ya dunia. Jamani, haleluya. Hatuna sababu ya kuiga. Nitaongea baadaye katika upako huu. Maana siku za leo tunaiga tu miziki ya watu wengine, lakini tukikaa na Mungu katika upako wake anaweza kutushushia yeye mwenyewe mziki original. Jamani, haleluya. Unajua huu mziki wa sasa hivi mnaita nini? Mnaita pop, sijui mnaita nini mziki wa sasa hivi? Bongo flavor, eh? Si ndio mziki wa leo eh? Mimi nilipokuwa nasoma Marekani mwaka 92, 93, nipo yule kijana mwa Amerika mweusi, ndiye aliyegundua huu mziki huu mnaoita wa kizazi kipya, huu mziki huu. Nikiwa nasoma Marekani mwaka 92 pale 93. Na kule Marekani lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa linajadiliwa kabisa na bunge na senate na Congress. Wengine wanapinga huu mziki, wengine wanaukubali huu mziki. Ni Marekani mweusi, kijana tu cha kalamu ndio ametunga huu mziki na umeenea dunia nzima. Jamani, si unanielewa? Sasa mimi nawauliza ninyi wateule, nakumbukeni wale watu wa duniani wale, wao wana milango mingapi ya fahamu? Milango mitano ya fahamu. Lakini sisi tuaminio tuna milango mingapi jamani? 6 ya fahamu. Mlango wa 6 unaitwa nini? Imani. Sema imani. Sasa kama yale machakalamo ambayo yana milango mitano ya fahamu yanaweza kugundua mziki ukaenea dunia nzima, hivi ninyi wa TAG katika upako wa Roho Mtakatifu hamwezi kugundua jambo mkapewa na Mungu, mkashushiwa na Mungu, mkapewa na Mungu na mkagundua jambo na likaenea Tanzania nzima na dunia nzima? Wangapi wanasema inawezekana? Ndio maana tunasema pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Nasema pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mimi nasema katika idara hii mambo makuu yanakwenda kutokea. Jamani, amina. Ndio. Tafsiri ya 5. Jambo la pili linalotokea B. B. Kinachotokea, jambo la pili linalotokea ni kuhuika na kufufuka kwa waliorudi nyuma. Ni kuhuika na kufufuka kwa waliorudi nyuma na kufa kiroho, yaani kuokoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kuhuika na kufufuka kwa waliorudi nyuma na kufa kiroho, yaani kuokoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kuhuika na kufufuka kwa waliorudi nyuma na kufa kiroho, yaani kuokoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa haya ndiyo mambo mawili. Ndani kuna mambo yanayofanyika ndani ya kusanyiko na kuna mambo yanayofanyika nje ya wapi jamani? Ya kusanyiko. Uamsho unapotokea ndani ya kusanyiko, watu wanapewa nguvu mpya, watu wanapewa uhai mpya, watu wanapewa uzima mpya, watu wanapewa utendaji mpya, watu wanavikwa mamlaka mapya ndani ya kusanyiko. Lakini pia kuna mambo yanayotokea kule nje yanaitwa awakening. Huku ndani revival, kule nje awakening. Kule nje anasema waliorudi nyuma wanafanya nini jamani? Wanafanya nini? Wanahuika. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kule nje wanahuika. Na Biblia inasema pia wale waliorudi nyuma na kufa kiroho wanapata wokovu kwa upya.
Na wale wapagani kabisa wasiomjua Mungu na wenyewe wanafunguliwa na kuwekwa huru. Hebu unamfahamu mwanamuziki mwenzako, muimbaji mwenzako aliyerudi nyuma? Wangapi mnawafahamu wanamuziki wenzenu mlikuwa nao makanisani lakini wamerudi nyuma? Nyosha mkono juu. Si mnaona jamani eh? Kwa hiyo kuna maelfu ya wa TAG wako duniani wamerudi nyuma. Lakini uamsho unapokuja, wale wapiga magitaa waliorudi nyuma watarudi tena kundini. Watarudi kwenye nyumba ya Mungu. Na mimi nasema mkae mkao wa kuwapokea, watakuja kwa maelfu, kwa maelfu, kwa mamilioni, kwa mamilioni, kwa toba na kulia. Jamani, haleluya! Watarudi tena. Lakini acha hao. Wako sasa wengine wale kabisa ambao ni wabichi, hawajawahi kuokoka wala hawajawahi kuwepo kanisani, na wenyewe kwa maelfu watarudi kwa Bwana. Unakumbuka Petro siku ile ya Pentecost alihubiri, watu wangapi walirudi kwa Bwana? 3,000. Jina la Bwana libarikiwe. Makanisa ya watu 500 ghafla yatakuwa ya watu 1,000. Makanisa ya watu 1,000 ghafla yatakuwa ya watu 2,000. Makanisa ya watu 2,000 ghafla yatakuwa ya watu 5,000. Makanisa ya watu 5,000 ghafla yatakuwa watu 10,000. Makanisa watu 20,000. Makanisa watu 40,000. Jamani, haleluya! Na kwaya zetu zitakuwa kwaya kubwa sana. Hata kama umekuja hapa kwaya yako ni kiduchu tu, ni kwaya ndogo ya watu 7. Mimi nasema jipe moyo, usikate tamaa, kwa sababu Bwana katika uamsho huu wa miaka 13 amekusudia kukupa ufalme. Jamani, haleluya! Kwa hiyo naomba mnapoweka mipango ya kwaya, fikirieni mambo makubwa, wazeni mambo makubwa, pangeni mambo makubwa, maana mafuriko yanakuja. Yapo na yanakuja. Jamani, haleluya! Pale kanisani napochunga mimi, kuna watu wengi sana wameokoka kwa sababu ya kwaya. Wanasema nilikuja Jumapili, nikaposikiliza ile worship, sikufikiri kwamba wale ni wanadamu, nikavutwa na nimebaki hapa mpaka leo. Mwingine anasema mimi nilipokuja hapa nilisikiliza wimbo wa kwaya, ile kwaya ilipoimba, yani walikuwa kama wananisema mimi, nikaokoka, nimebaki hapa mpaka leo. Kwa hiyo kwaya zetu na huduma ya muziki na uimbaji kitakuwa ni chombo cha mavuno cha maelfu kwa mamia katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Jambo la tano. Nini maana ya uamsho? Namba 5. Nini maana ya uamsho? Namba 5. Uamsho ni tendo la Mungu kuwatembelea watu wake, akigusa mioyo yao. Uamsho ni tendo la Mungu kuwatembelea watu wake, akigusa mioyo yao, akiwajaza uzima mpya na kufufua kazi yake ndani yao. Uamsho ni tendo la Mungu kuwatembelea watu wake, akigusa mioyo yao, akiwajaza uzima mpya na kufufua kazi yake ndani yao. Uamsho ni tendo la Mungu kuwatembelea watu wake, akigusa mioyo yao, akiwajaza uzima mpya na kufufua kazi yake ndani yao. Sasa sisi watu wa idara ya muziki na sifa tunaelewa maana ya kutembelewa. Jamani, si ndio eh? Maana ya kutembelewa. Sasa kanisani pale siku akitembelea mwangalizi, si mambo yanabadilika? Ametembelea nani jamani? Mwangalizi. Akitembelea askofu wa jimbo je? Mambo yanabadilika zaidi. Jamani, amina.
Katembelea askofu wa jimbo. Sasa akija askofu mkuu, ehe. Jamani, amina. Mwaka jana hapa tulipata ugeni wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale mliokuwepo mnakumbuka ilikuwa shughuli. Jamani, amina. Maana kaja rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini jamani? Wa Tanzania. Sasa uamsho, hatuongei habari ya kutembelewa kwa mwangalizi. Hatuongei habari ya kutembelea kwa askofu au askofu mkuu au rais wa Jamhuri ya Muungano. Yeye mkuu wa marais wote wa dunia, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, anashuka mzima mzima kama alivyo, na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake, na kututembelea. Na akishuka yeye anatugusa mioyo yetu. Jamani, amina. Anaweka uzima mpya ndani yetu, anaweka uhai mpya ndani yetu, anaweka nguvu mpya ndani yetu, na anafufua kazi yake ndani yetu. Jamani, amina. Wangapi mko tayari kutembelewa na Baba wa mbinguni? Na mimi nasema Mungu atembelee kwaya yako. Mungu atembelee praise and worship team yako. Nasema Mungu atembelee kanisa lako. Mungu atembelee section yako. Mungu atembelee jimbo lako. Mungu atembelee pale nyumbani kwako. Jamani, haleluya. Tunataka Mungu alitembelee kanisa lake. Mwenye kanisa, tunafungua milango yote, tunafungua madirisha yote, tunafungua kila hata na mapaa yetu. Mwenye kanisa, shuka ndani ya kanisa lako. Mwenye kanisa, lijaze kanisa lako. Haleluya! Na nguvu zako. Tunataka Mungu mwenye kanisa atembelee madhabahu zetu. Jamani, haleluya. Atembelee wanawake wa TAG. Haleluya. Atembelee wanaume wa TAG, atembelee watoto wa TAG, atembelee idara ya muziki na sifa ya TAG, atembelee kanisa la TAG. Mwenye kanisa mwenyewe ashuke na kutawala. Jamani, amina. Jambo la sita, nini maana ya uamsho? Jambo la sita, nini maana ya uamsho? Uamsho ni ujuzi ambao kanisa hupitia pale Roho Mtakatifu anapofanya kazi isiyo ya kawaida. Uamsho ni ujuzi ambao kanisa hupitia pale Roho Mtakatifu anapofanya kazi isiyo ya kawaida. Anaifanya kazi hiyo kwanza kwa washirika wa kanisa, ni kuamka kwa waaminio. Anaifanya kazi hiyo kwanza kwa washirika wa kanisa, ni kuamka kwa waaminio. Huwezi kuamsha kitu ambacho kwanza hakikuwa na uhai. Hivyo uamsho ni kutoka katika usingizi na uvuguvugu na hali ya kupoa na kuwa moto. Huwezi kuamsha kitu ambacho kwanza hakikuwa na uhai. Hivyo uamsho ni kutoka katika usingizi, uvuguvugu na hali ya kupoa na kuwa moto, na kuwa moto. Uamsho, narudia, ni ujuzi ambao kanisa hupitia pale Roho Mtakatifu anapofanya kazi isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu anafanya kazi isiyo ya kawaida. Wa TAG wenzangu, wanamuziki na uimbaji, tumechoka na mahubiri ya kawaida. Sasa tunataka mahubiri yasiyo ya kawaida. Tumechoka na mafundisho ya kawaida. Tunataka Mungu asiyo kawaida atembelee kwenye madhabahu za TAG. Jamani, haleluya. Tumechoka na uimbaji wa kawaida, tunataka uimbaji usio wa kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Tumechoka na kwaya za kawaida, tunataka kwaya zisizo kawaida ambazo zinaimba katika upako na nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya.
Tumechoka na wapigaji wa magitaa wa kawaida. Tunataka wapigaji wa magitaa wanaopiga katika upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Kulikuwa na kijana mmoja, yani siwezi kumsahau maisha yangu yote. Alikuwa anapigia gitaa kwaya ya Kinondoni Revival Choir. Sasa hivi ni marehemu mchungaji Mlaponi. Yule kijana, umewahi kumuona Mlaponi akipiga gitaa? It was wonderful. Kwa sababu unaona kabisa kijana amejazwa. Kwanza anavyolipiga lile gitaa, jamani amina. Yaani unaacha kuangalia waimbaji, unajazwa roho tu kwa kumwangalia Mlaponi akipiga gitaa. Jamani, Bwana asifiwe. Na unaona ile sio, yani anapiga katika uvuvio wa Roho Mtakatifu. Anapiga gitaa katika upako wa Roho Mtakatifu. Jamani amina. Yesu ni jina la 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 la. Jamani haleluya. Alafu unaona yeye mwenyewe kwanza kama mpigaji anazijua nyimbo za kwaya. Jamani haleluya. Anazijua zile nyimbo zote. Mungu anakwenda kufanya kitu kipya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunasema anafanya kazi isiyo ya kawaida. Mungu atainua wapigaji wa vyombo wasio wa kawaida. Wanapiga gitaa huku wananena. Wanapiga keyboard huku wananena. Jamani haleluya. Mungu atakwenda kuinua wapigaji wasio wanapiga firimbi huku wana katika upako wa Roho Mtakatifu. Mungu atakwenda kuinua masololisti wa ajabu sana, wasio kawaida, wana solo sio kama ujuzi tu wa kibinadamu, lakini katika Roho Mtakatifu. Na sauti ya besi katika kwaya itarudi tena, maana hata wanaume wanainuka kwenda kuimba tena. Jamani amina. Ndio. Tumechoka na kawaida. Amina. Tumechoka na kawaida. Tunataka isiyo kawaida. Tumechoka na kawaida. Tunataka isiyo kawaida. Tumechoka na kawaida. Tunataka isiyo kawaida. Mungu siye kawaida, shuka ndani ya kanisa lako. Jamani amina. Haya, kaa chini. Anaifanya kazi hiyo isiyo ya kawaida kwanza kwa washirika wa kanisa, ni kuamka kwa waaminio. Na kuamka hapa katika uimbaji sio vyombo. Jamani Bwana asifiwe. Ukiwa na vyombo, amen, upako unaitwa tofauti sana katika huduma hii. Jamani jina la Bwana libarikiwe. Kuamka kwa waaminio. Huwezi kuamsha kitu ambacho kwanza hakikuwa na nini jamani? Na uhai. Hivyo uamsho ni kutoka katika usingizi, ni kutoka katika uvuguvugu na hali ya kupoa na kuwa moto. Wanangu, ninyi hamjaziona kwaya za kizazi chetu, lakini nimewaambia tutajifunza kwaya upako. Jamani, tutajifunza huduma ya muziki na sifa na nini na upako, na namna ya kuupata upako, na mambo ambayo mziki ukiwa katika upako yanatokea, yanatendeka. Jamani haleluya. Tutajifunza hayo mambo yanatokea. Sisi tulikuwa hatuna hivyo vitu vyote ninavyowaambia. Hatuna uniform. Hatuna majengo ya ibada ya kisasa haya tulionayo leo. Mpaka mna mataa yanawaka humo ndani mweku mweku mweku. Sisi tulikuwa hatuna hayo. Kwanza siku zile hata ukipiga gitaa kule kabisa original kule Mbeya kabisa ambako kanisa lilitoka, ilikuwa ukipiga gitaa unaonekana we shetani. TG sema umeleta dunia wapi? Kanisani, we pepo. We pepo. Jamani amina. Ukitingisa kidogo hivi tu asema hey, mumbiri lelo iswire.
Mwili umeingia wapi? Kanisani. Jamani, amina. Tuko tunaimba kwaya kama mapolisi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kamtoa mwana wake, ili kila aaminiye asipotee. 1, 2, 3. Jamani, amina. Lakini sikilizia sasa. Jamani, amina. Tunapofika ibada ya ile tunapofika beti ya tatu, hatuwezi kumaliza kwa sababu wingu la utukufu linashuka kwenye kwaya. Unaona besi kule wanaanza kunena, wameishiwa nguvu. Uwepo wa Mungu ulivyokuwa mzito. Bwana asifiwe. Unashangaa kule kwenye kusanyiko kwikwi zinaanza. Kanisa zima ndio ibada hapo sasa inabadilika hapo, wingu limeshuka. Na sasa tunataka sasa, ikiwa unajua Biblia inasema hivi, utukufu wa nyumba yangu wa siku za mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Jamani, amina. Sasa ikiwa sisi katika kwanza ile tuliimba bila vyombo, lakini utukufu ulikuwepo. Sasa huu wa leo wa pamoja na vyombo, unafikiri utakuwa na kiwango kile cha kwanza? Lazima uwe mkubwa zaidi. Jamani, amina. Huu wa leo pamoja na maspika haya na malongalonga vilongalonga hivi, unafikiri utakuwa kama ule wa kwanza? Lazima uwe mkubwa zaidi. Jamani, amina. Huu wa leo pamoja na makongamano haya ya taifa na makongamano ya jimbo yanayokuja na makongamano ya sehemu yanayokuja na makongamano ya mziki na uimbaji katika kanisa la mahali pamoja unayokuja na mafunzo haya yote, unafikiri utakuwa sawa na ule wa kwanza? Lazima huu uwe mkubwa zaidi. Jamani, haleluya. Nasema wanamuziki na uimbaji, utukufu mkubwa wa huduma hii unakuja na upo, pokea kwa jina la Bwana. Haleluya. Ndio sasa, na ndio maana sasa, kwa nini leo tuna hivi vitu vyote lakini hatuoni yale ya kwanza? Kwa sababu ya uvuguvugu, kwa sababu ya kupoa, kwa sababu ya kurudi nyuma. Jamani, mnanielewa? Kwa kanisa, kwa kwaya zetu, kwa huduma zetu. Kwa hiyo yale mambo ya awali hatuyaoni, lile wingu halishuki, labda kwa masalia hapa na pale, hapa na pale, mara moja moja, lakini hatulioni. Ukame upo katika hii huduma. Jamani, amina. Ukame upo mwingi katika hii huduma. Tunakuwa tunaimba kama wale manabii wa Baali. Unajua manabii wa Baali, sijui mnanielewa eh? Maana wakamwita we Baali tusikie, Baali hakujitokeza. Wakaamua kucheza cheza we, Baali hakujitokeza. Wakaamua mpaka na kujichana. Jamani, si unanielewa eh? Inakuwa kama tunamwabudu Mungu ambaye ni Baali. Tunacheza, tunanengua viuno, tunacheza stepu, tunarukaruka na vichwa tunatikisa, lakini hakuna hata pepo linalotingisika kwenye mkutano, wala hakuna hata mtu anayejazwa kwenye ibada. Hapana, tumechoka na ukame, tumechoka na uvuguvugu, tumechoka na kurudi nyuma. Tunataka uhai mpya, tunataka uzima mpya, tunataka nguvu mpya. Jamani, haleluya! Irudi ndani ya kanisa lake. Twende jambo la saba. Uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku ya Pentekoste na yaliyotokea hayo, tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena leo. Uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku ya Pentekoste na yaliyotokea hayo, tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena lini jamani? Leo.
Narudia mara ya mwisho tena. Uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku za Pentekoste na yaliyotokea hayo, tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena leo. Jamani, Bwana asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona mambo yaliyotokea. Sasa anasema uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya nini jamani? Ndani ya kanisa. Ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku ya Pentekoste, na unaona yaliyotokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hayo tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena leo. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unaona nini? Kwanza, ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Hayo yatatokea tena leo. Hebu muulize mwenzako, wewe mwanamuziki na mwimbaji mwenzangu, umejazwa Roho? Unanena kwa lugha? Nasikitika sana kuambia, tunao watu wengi kwa maelfu kwenye idara ya muziki na sifa katika TAG hawajajazwa Roho wala hawaneni kwa lugha. Na wengine mpo hapa. Jamani, amina. Sasa uamsho maana yake nini? Ni kurudiwa kwa Pentecost. Tunakuwa na wanakwaya wote ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Tunakuwa na wanakwaya wote ambao wananena kwa lugha. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tupo tayari kujaa Roho Mtakatifu na kufurika na kunena kwa lugha. Hii ndio tofauti ya waimbaji wa Pentekoste na madhehebu. Jamani, haleluya. Waimbaji wa Pentekoste wanajazwa Roho. Wapigaji wa vyombo wa Pentekoste wanajazwa Roho. Jamani, haleluya. Ndio. Jambo jingine la pili lililotokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, maombi ya pamoja na kushuka kwa Roho Mtakatifu. Walikuwa na maombi ya pamoja na kushuka kwa Roho Mtakatifu. Mifungo ya kwaya ya tatu kavu, mifungo ya wanamuziki ya masaa 24, mikesha ya usiku kucha katika maombi yanakwenda kurudi tena, maana Pentekoste inarudiwa ndani ya kanisa. Maombi ya pamoja, jamani, haleluya. Maombi ya watu wa idara ya muziki na sifa siku 21 kama Danieli, siku 40 kama Musa, kama Elia, kama Yesu, yanakwenda kurudi tena. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kama mazoezi ni ya masaa 3, saa moja yote ni maombi, masaa 2 ndiyo mazoezi. Inakwenda kurudi, maana shauku ya maombi inakwenda kurudi, hamu ya maombi inakwenda kurudi. Jamani, amina. Hebu muulize mwenzako, wewe kabla ya mazoezi huwa mnaomba masaa mangapi? Mwenyekiti anasimama anasema, wewe nani Mwantondo, hebu tufungulie kwa maombi. Jamani, amina. Alafu Mwantondo anasimama, Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba ubariki mazoezi. Niye mnajua Mwantondo alikotoka huko ametoka wapi? Labda amefinyana na mke wake ndio amekuja pale. Kwa hiyo ule upako wote wa kufinyana, sio huyu nasema wote ndio anaujaza pale, ambapo wote wanakwaya mngesema tutaomba pamoja kwa saa moja. Jamani, haleluya. Kila mmoja anaomba, halafu mmoja anahitimisha. Jamani, haleluya. Miroho yote imetoka, miroho yote imevunjwa, halafu mnaanza mazoezi. Hapo je? Nasema hapo je?
Muulize mwenzako, mnasomaga neno masaa mangapi kabla ya mazoezi? Kwa muda gani? Muulize. Hebu muulize mwenzako, mnasomaga masaa mangapi neno kabla ya mazoezi? Hata dakika moja hamna. Sasa jizomee mwenyewe. Ndio matatizo ya kupoa. Lakini nasema Matendo ya Mitume inarudi tena kwenye kwaya. Matendo ya Mitume inarudi tena kwenye kwaya. Haleluya. Hebu muulize mwenzako, mmewahi kufanya kwaya yenu na mikesha ya maombi au mikesha ya mazoezi tu? Muulize. Alafu muulize, siku mkiamua kuwa na mkesha wa maombi, wanakwaya wangapi wanakuja? Au praise team wangapi wanakuja? Alafu muulize, na wapigaji je, wanakuja? Janga, majanga, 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 majanga. Na nasema kwa jina la Bwana majanga yanakwenda kukimbia. Nasema kwa jina la Bwana majanga yanakwenda kukimbia. Nasema Pentekoste inarudi kwenye kwaya zetu, kwenye praise team zetu. Haleluya! Haya, Pentekoste inarudi jamani, amina. Jambo la tatu, Pentekoste, nini kinatokea Pentekoste ikirudi? Masamaha na maombi kwa ajili ya maadui. Masamaha na maombi kwa ajili ya nini jamani? Ya maadui. Hebu wote sema masamaha na maombi kwa ajili ya maadui. Muulize wewe una adui gani kwenye kwaya? Pale kwenye praise team nani adui yako? Jamani, amina. Muulize mwenzako, mmekuja mpaka na hapa kwenye kongamano ili kumnabifu na mwanakwaya mwenzako na mwanamuziki mwenzako. Alafu tegemee Pentekoste itarudi. Labda Pentekoste ya mjomba wako au ya shangazi yako, sio ya Mungu naye mtumikia. Jamani, amina. Lakini nasema katika Pentekoste viambaza vyote vinakwenda kuvunjwa. Nasema viambaza vinavunjwa. Nasema uadui TAG unavunjwa. Nasema magomvi TAG yanavunjwa. Nasema faraka zinavunjwa. Nasema magomvi yanavunjwa. Nasema uadui unavunjwa. Roho ya visasi inavunjwa. Ninaivunja kwa jina la Yesu. Roho ya visasi toka TAG. Roho ya uadui toka TAG. Roho ya magomvi toka. Jamani, amina. Ndani ya muziki na uimbaji toka kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Umoja unarudi tena. Upendano unarudi tena. Mshikamano unarudi tena. Na hapo kwenye umoja Mungu anaamuru baraka. Pentekoste ikirudi, kushawishika kwa habari ya dhambi na wokovu kuna kuwepo. Kushawishika kwa habari ya dhambi na wokovu kunafanya nini jamani? Kuna kuwepo. Waliorudi nyuma watarudi kundini. Unajua humo hata ndani ya tulikuwa na kambi la CAs kwenye jimbo fulani, siwezi kutaja. Walijaa CAs hapo mamia kwa mamia. Likahubiriwa neno la matendo ya nini? Ya mwili. Sema matendo ya mwili. Sema wote walioanguka waje mbele. Jamani, si unanielewa eh? Kwenye lile kongamano huwezi kuamini, nusu ya wale mamia ya vijana walikuja mbele, wakiwepo wanakwaya kwenye uniform zao. Jamani, si mnanielewa? Yako maanguko ndani ya kwaya.
Na hata wako wengine wameanguka lakini wanahudumu ndani ya kwaya. Jamaa, si unanielewa? Wanaishi duniani lakini wanahudumu ndani ya kwaya. Wanaishi kabisa dhambini lakini wanahudumu ndani ya kwaya. Wapo wanahudumu ndani ya idara hii. Wapo, nasema wapo. Lakini Mungu wa Matendo ya Mitume, hao wanaitwa kina Anania na Safira, na Mungu mwenyewe huwashuka na kuwashughulikia. Na ninasema kama upo wewe kijana, mwanaume au mwanamke, unahudumu katika huduma hii ya muziki na uimbaji, huduma ya madhabahu, huduma ya madhabahuni, huku una najisi madhabahu kwa dhambi na uovu, na kupa amri kwa jina la Bwana, mrudie Bwana Mungu wako, urudi tena kwa Bwana Mungu wako. Na usiporudi tena katika miaka hii 13, hakuna dhambi iliyositirika ambayo haitawekwa wazi, kwa sababu Mungu ameamua kulitakasa kanisa lake. Jamani, amina. Haijalishi wewe una cheo gani au ni mzoefu kiasi gani, siku za kukaa kwenye huduma hii huku ukihudumu na dhambi zimekwisha. Nasema zimekwisha. Mungu ameamua kulitakasa kanisa lake, atawaumbua wote na kuwaweka hadharani. Jamani, haleluya! Usipotubu Mungu mwenyewe atakuumbua kama Anania na Safira. Jamani, haleluya! Hebu mwambie mwenzako, weka miguu yote ndani ya kusanyiko, ndani ya Bwana. Ondoa mguu wako ulioweka duniani na ndani. Haleluya! Jambo la tano, miujiza mingi ya uponyaji hutokea. Pentekoste inakwenda kurudi tena. Jambo la miujiza mingi ya uponyaji. Nasema kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Jamani, amina. Kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Miujiza mingi ya uponyaji hutokea. Miujiza ya kufufuliwa wafu, watu kutoka kwa wafu inatokea. Miujiza mingi ya uponyaji inatokea. Wakati tunaimba, wakati tunasifu, watu watakuwa wanapona wenyewe. Watu watakuwa wanafunguliwa wenyewe. Watu watakuwa wanawekwa huru wenyewe. Watu watakuwa wanajazwa roho wenyewe. Yaani ni vurugu mechi. Jamani, haleluya! Pale kwaya inaimba, mwingine pale anaponywa. Praise team inaimba, mwingine pale anajazwa roho. Praise team inaimba, mwingine pale anafufuliwa na kuwekwa huru. Jamani, haleluya! Ibada zetu ni za fujo fujo, maana hujui Mungu atafanya nini dakika moja ijayo. Jambo la sita, kuhubiri kwa ujasiri na mamlaka. Kuhubiri kwa ujasiri na kwa mamlaka. Kuhubiri kwa ujasiri na mamlaka. Tutaimba kwa ujasiri na tutaimba kwa mamlaka. Jambo la tisa, umoja, upendano na mshikamano. Jambo la saba. La nane, umoja, upendano na mshikamano. Umoja, upendano na mshikamano. La saba hilo, umoja, upendano na mshikamano. Jambo la nane, kukua kwa kanisa. Kanisa litakuwa kiidadi, kanisa litakuwa kiroho, kanisa litakuwa kijiografia, kanisa litakuwa kiufanisi. Hayo ndiyo mambo yanayotokea Pentekoste inaporudiwa ndani ya kanisa, na mengine mengi sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utayaona. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema kwa sauti, kwaya yangu, timu yangu ya kusifu na kuabudu ni huduma ya Kipentekoste. E Bwana, e Bwana, e Bwana, Pentekoste yako irudi tena kwenye kikundi changu, kwenye timu yangu. Naomba simama, inua mikono yako juu. Sema, mikono hii e Bwana ni mikono ya ishara, ni mikono ya miujiza. Sema, mwili huu e Bwana ni mwili wa ishara, ni mwili wa miujiza. E Bwana, najiweka wakfu kwako kwa ajili ya kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa lako. E Bwana, nifanye mimi kuwa chombo cha uamsho.
Ee Bwana, nifanye mimi kuwa chombo cha kurejesha umoja, upendano na mshikamano ndani ya kanisa. Ee Bwana, nifanye mimi kuwa chombo cha kulikuza kanisa kiroho, kiidadi, kijiografia na kiufanisi. Ee Bwana, nifanye mimi kuwa chombo cha kuhubiri na kufundisha katika upako wa Roho Mtakatifu, katika ujasiri na uweza wa Roho Mtakatifu. Ee Bwana, nifanye mimi kuwa chombo cha ishara, cha miujiza, pepo watoke, wafu wafufuliwe, wagonjwa waponywe kwa huduma ya muziki na uimbaji. Ee Bwana, nifanye mimi kuwa chombo cha kuhubiri na kutangaza habari njema. Ee Bwana, nifanye mimi kuwa chombo cha kuleta amani, viambaza kuvunjwa, masamaha kujaa. Ee Bwana, najiweka wakfu kwako kwa utumishi wako wa miaka 13 wa kambi hili la moto wa uamsho, idara ya muziki na uimbaji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ukiwa bado haujakaa, inua tu mikono yako miwili, tusimame kwa pamoja. Mungu amesema na sisi kwa namna kubwa sana. Tumwambie tu Bwana asante, mshukuru Bwana kibinafsi wewe mwenyewe, maana haya ni kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, wala sio kundi. Hayajasemwa haya kwa ajili ya kwaya yako, hayajasemwa kwa ajili ya timu yako ya sifa na kuabudu, yamesemwa kwa ajili yako binafsi. Maana yake uamsho huu hauanzi na kikundi chako, unaanza na mimi binafsi, unaanza na wewe. Shukuru tu Mungu. Baba, asante kwa ajili ya kusema nami na kushukuru kwamba Bwana umenipa tena kazi mpya na hatua nyingine ya kwenda mbele ili kuyaishi yale unayoyakusudia kwa utukufu wako. Asante kwamba Bwana kuanzia leo na kuendelea unayo mambo unayoyahitaji kutoka kwangu, ya kwamba Bwana wewe ukauone utofauti na ukayaone mapinduzi, ukaone mabadiliko katika yale unayoyakusudia, nikayaishi na kuyatenda kwa utukufu wa jina lako. Libarikiwe jina lako na litukuzwe jina lako. Asante kwa kuwa Bwana mambo haya hayataishia masikioni mwangu, lakini yataingia moyoni mwangu, yatatenda kazi katika fahamu zangu, ili wewe ukapokee matunda. Asante kwa kuwa utambariki mtumishi wako uliyemtumia kunena maneno haya kwa nguvu. Bwana, ukarejeshe nguvu zilizopotea, ukamuimarishe zaidi, mpe maono makubwa zaidi kwa ajili ya kanisa la nchi na kanisa la Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Tunaomba neema yako juu yake yeye pamoja na mama askofu pamoja na kanisa nalolichunga na familia yake kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Kwa sauti moja tuitikie amen. Amen. Asante sana. Niombe tukae. Niombe tukae. Baba Askofu, asante sana kwa kuzungumza na sisi maneno makubwa haya. Nimeandika mambo matano ambayo ninatamani tuondoke nayo kwenda nyumbani. Nimejisikia vizuri sana, tunao wachungaji ambao sio tu kwamba wametuma makundi yao, lakini na wao wamekuja. Mungu awabariki mno kwa kusapoti huduma hii. Niombe sisi ambao tumepata nafasi, wachungaji tulioko hapa, lakini pia na sisi viongozi wa makundi yetu, kwaya, timu za kusifu na kuabudu, wapiga vyombo, sound engineers. Yako mambo makubwa matano ambayo tuondoke nayo katika somo hili la kwanza ambalo tumepata asubuhi hii. Jambo la kwanza, tukajae Roho Mtakatifu. Saidieni kusema amen. Maana yake hii ikawe ni ishara na qualification ya mtu yeyote anayetamani kuwa mwanakwaya, anayetamani kuingia kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu, Anayetamani kufanya huduma ya madhabahuni awe amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, tukatoe zaka kwenye makanisa tunayoabudu. Tuwe washirika waaminifu kanisani. Saidieni kusema amen. Kuna maneno yamekuwa yakisemwa juu yetu sisi watu wa huduma hii. Hatutoagi sadaka, hatutoagi zaka. Hilo niombe tulisimamie, tuyaone mabadiliko. Wapendwa, uamsho miaka 13 inaweza ikaisha yote, tunaendelea kuimba miaka 13 ya moto wa uamsho, lakini hatuuoni ikiwa hatutaanza. Jambo la tatu, tukawe waombaji. Tutengeneze kabisa ratiba kwenye makundi yetu. Ziko nyakati tunafanya mazoezi ya wiki kwa wiki mara mbili, pengine tunakutana Jumanne, tunakutana Alhamis. Jumanne hatutafanya mazoezi, tutaomba. Tutaomba tu, hatutafanya mazoezi. Tuwe na nyakati ambazo kila mmoja anajua leo siendi kuimba, naenda kuomba. Nitikieni amen. Jambo la nne, tutenge muda wa neno la Mungu kwenye makundi yetu. Tutenge muda wa neno la Mungu kwenye makundi yetu. Tuwe na nafasi ya kulisoma neno, kulitafakari, na ikiwezekana siku hiyo tusome neno, tutafakari neno, tuondoke. Ama tuna masaa matatu, tumekuwa na saa nzima ya kusoma neno, mawili basi yatumike kufanya huduma hiyo nyingine iliyotuleta. Jambo la nne hilo. Jambo la tano, utakatifu ukawe ndio msingi wa huduma na utumishi wetu. Kwa bahati mbaya sana, askofu anaongea maneno kwa maumivu makubwa. Kwa maumivu makubwa. Na sisi baada tu ya uteuzi, alipokuwa akizungumza na sisi alituambia maneno haya. Akasema huduma ya kusifu na kuabudu kanisani imekuwa zana ya shetani ya kuliharibu kanisa. Hatukuyafurahia ile maneno, hatukuyafurahia hata kidogo, lakini akasema huo ndio ukweli. Sisi watu wa huduma hii tumekuwa ndio kifaa cha adui cha kuliharibu kanisa. Mimi nataka to prove kwamba tumebadilika, tumehama kwenye hali hiyo. Kwa hiyo utakatifu yakawe maisha yetu. Nitikieni amen. Kijana mmoja anamwambia mtu, nimezini lakini nikaja nikaimba, sikuona kilichotokea. Kwa hiyo nikaendelea, kwa hiyo nikazini tena mara ya pili. Nikaja tena madhabahuni nikafanya huduma, sikuona kilichotokea. Kumbe kuna kitu anataka kitokee. Tukikazana sisi kuwa watakatifu, kundi hili lote likiwa na watakatifu, akizini mmoja akija, kuna kitakachotokea. Hayo mambo matano niombe tuyachukue kutoka kwenye masomo aliyotufundisha leo baba yetu Askofu Mkuu. Ondoka nayo wewe kama mwenyekiti, ondoka nayo wewe kama mwalimu, ondoka nayo wewe kama mtu mmoja mmoja unayehusika kulifanya hilo kundi kuitwa vile linavyoitwa. Nisaidieni kusema amen.